Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Mapenzi ya muda mfupi yanaweza kuwa matamu, lakini lazima yawe na heshima na ukweli. Usimuingize mtu kwenye hisia kama huna nia ya kukaa, na usikubali kuumizwa kwa sababu tu ya furaha ya muda mfupi. Kama ni uhusiano wa muda, uwe wazi tangu mwanzo. Jali hisia zake na ondoka kwa heshima bila kuacha majeraha. Mapenzi si mchezo, hata yawe ya muda mfupi, yanahitaji utu na heshima. Wapenzi wasipoaminiana, mapenzi yao huanza kujengwa juu ya mashaka badala ya upendo. Yaani ukishaweka tu kutokuaminiana, basi ujue mapenzi yenu yashaanza kuingia kwenye janga la upendo. Kila kitu kinakuwa ugomvi, kuulizana maswali mengi na moyo unakosa amani. Lakini ukweli ni kwamba mapenzi yanahitaji uaminifu, ukweli na mazungumzo ya wazi. Kama wawili wanapendana kweli, wanapaswa kujifunza kuaminiana na kuelewana, kwa sababu bila uaminifu hata upendo mkubwa unaweza kuvunjika. Hivyo ndivyo mapenzi yalivyo, na utambue hilo. Katika mapenzi vitu hivi lazima ukumbane navyo. Huwezi kuvipinga na wala huwezi kuvikimbia. Mapenzi ni uaminifu. Hakuna namna nyingine utakayoweza kuifanya mapenzi yako yakawa mazuri bila uaminifu, bila uvumilivu, bila subira. Na moyo wenu lazima vikongamane, vishikamane. Haya ndiyo mapenzi na mahusiano mazuri katika mahusiano yenu ya ndoa au mapenzi au uchumba. Haya ni maneno matamu na ni machache ambayo ninakupa ili na wewe uweze kujifunza. Kama una mahusiano, basi jitahidi kuwa katika hali hiyo. Kwenye maisha lazima upate ujitoe stress wewe mwenyewe. Usitegemee kwamba mtu akutoe stress. Jitoe stress kwanza wewe mwenyewe. Hili litakupa faida kubwa sana katika maisha yako. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza kila tunapotoka darasa letu.